To my channel. And also press this bell icon.
Yes, maboresho makubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba msimu mpya wa mwaka 2024-25 yanafanyika, na hayo maboresho yameanzia ndani ya uongozi wekundu wa Msimbazi Simba, ambako katika misimu ya hivi karibuni imeonekana kama uongozi una shida, uongozi hauna majukumu ambayo inapaswa uufanye kama uongozi. Uongozi ndio ambao umekuwa ukilega. Sasa hivi katika maboresho makubwa kuelekea katika dirisha kubwa la usajili wa mwaka 2024-25 ndani ya uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa zinaripoti kutoka katika mtu wetu, lakini pia chanzo cha kuaminika ambacho mara zote kimekuwa kikitupa ushirikiano kwa kuweza kutupenyezea yale yote ambayo yanaendelea ndani ya uongozi au kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa hivi katika maboresho ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, boresho la kwanza wamehakikisha kwamba wanaboresha uongozi, uongozi unakuwa imara, lakini pia uongozi unakuwa stable, ili kuweza kuhakikisha kwamba hata wachezaji na sajili ambazo zitaenda kufanyika katika msimu mpya wa mwaka 2024-25 basi hakutokuwa na makandokando, hakutokuwa na wapigaji, wala hakuna mwanachama, shabiki na mpenzi yote wa Simba ambaye ataunyoshea vidole uongozi kuweza kuhakikisha kwamba uongozi ni mbaya, lakini pia uongozi haufanyi majukumu yake. Ndipo ambapo wameweza kuamua kuweza kufanya vikao vya kutosha tangu msimu wa mwaka 2023-24 ulivyomalizika. Unaambiwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuna vikao vya kutosha ambavyo vinaripoti kuwepo kwa urejeo, kuwepo kwa taarifa ambayo hapo mwanzoni tuliripoti kutoka katika chanzo cha kuaminika ambacho hata leo hii kinaripoti tena hii taarifa kwa mara ya pili mfululizo kuhusu kurudi kwa Barbara Gonzalez ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akija na akiaminika kwamba Barbara Gonzalez katika uongozi wake ulikuwa ni uongozi thabiti, uongozi imara, uongozi ambao ulikuwa na misimamo mikali, uongozi ambao haukuyumbishwa na baadhi ya maoni, lakini pia baadhi ya viongozi wachache ambao wao wanajali maslahi yao binafsi, wao wanajali kile kitu ambacho kinaenda mdomoni mwao. Ndipo ambapo uongozi umeweza kurejea na kuweza kumbembeleza Barbara Gonzalez, mwanadada ambaye ameonekana kama na misimamo mikali, lakini pia ameonekana kama ni kiongozi shupavu, kiongozi asiyeyumbishwa wala asiyekuwa na hofu na mtu yoyote pale ambapo anaamini kwamba kila ambacho anakifanya basi ni haki, lakini pia basi ni maamuzi sahihi. Hizi taarifa zinaripoti ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba ambako zinaarifu kwamba tangu msimu wa mwaka 2023-24 umeweza kutamatika, vikao vimekuwa vikikaliwa ndani ya uongozi wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa hizi zinaendelea kuripoti ambapo unaambiwa ndani ya uongozi huo kumekuwepo na tetesi za kuweza kurejea, lakini pia kauli mbiu na hoja kubwa ambayo inajadiliwa katika vikao hivyo ni urejeo na kurudi kwa Barbara Gonzalez kama CEO mpya wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo katika msimu huu mwishoni kabisa kulikuwepo na matokeo mabaya ya wekundu wa Msimbazi Simba, na tumeshuhudia kuweza kuona CEO wa wekundu wa Msimbazi Simba Imani KAJULA katika siku za hivi karibuni akifuta utambulisho kwamba yeye ni CEO wa wekundu wa Msimbazi Simba, na akatoa kabisa ule utambulisho ambao mwanzoni ulikuwa ukitambulika hivyo katika ile bio ya Instagram yake. Sasa taarifa zinaripoti kwamba tangu siku ambapo alitoa huo utambulisho ndiyo siku ambayo kikao cha kwanza kiliweza kukaliwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kupeleka pendekezo la urudio au urejeo wa Barbara Gonzalez ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mwanadada ambaye ilipeperusha vyema bendera ya wekundu wa Msimbazi Simba, mwanadada ambaye alionekana kila mechi ambako wekundu wa Msimbazi Simba walipita na walicheza, sio katika mechi za kimataifa, sio mechi za mikoani. Hapa nazungumzia katika ligi kuu Tanzania bara, kila sehemu yeye alionekana na timu. Kipi ambacho kinawavutia? Kipi ambacho kinawafanya wekundu wa Msimbazi Simba waweze kumlilia Barbara Gonzalez na kuweza kumwomba rejee kwa mara nyingine tena katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba?
Ili hali mpaka leo hii bado kitendawili ambacho hakijaweza kuteguliwa. Nini ambacho kilimtoa na kuweza kumfanya Barbara Gonzalez pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba aweze kujiuzuru? Bado hakijateguliwa. Bado wana Simba na imani, bado wana Simba wanamtamani Barbara Gonzalez aweze kurudi katika kikosi chao hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, kuja kuliokoa jahazi ambalo linaonekana kama limeshazama. Simba ambayo imekwisha kupoteza dira, Simba ambayo inaonekana kama imekwisha kupoteza umoja na mshikamano. Lile neno nguvu moja sasa hivi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba halipo tena, kwa sababu utasikia wanachama wakisema hatumtaki Mangungu, utasikia wanachama wakisema hatumtaki Saido, utasikia wanachama wakisema hatuwataki viongozi, tuwageni, hatufai. Lakini pia wengi wanaenda mbali, wale wazee ambao wekundu wa Msimbazi Simba ndio wanaonaga kama wenye busara, wanasikika wakisema hatumtaki mwekezaji Mo Dewji, atuachie timu yetu. Nguvu moja haipo tena katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mshikamano na maelewano yamepotea ndani ya kikosi hicho. Nini ambacho kinahitajika sasa hivi? Anatafuta mtu wa kuweza kuleta ile nguvu moja, lakini pia anatafuta mtu wa kuweza kuhakikisha kwamba anarudisha sauti moja ya maelewano, umoja na mshikamano ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na huyo mtu ambaye anaaminika kwamba ndiye ambaye ataleta na kurudisha ile ari, mshikamano na nguvu moja ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni mwanadada ambaye ameweza kuhudumu katika misimu takriban mitano ndani ya uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba, Barbara Gonzalez, mwanadada ambaye ana misimamo mikali, mwanadada ambaye anatamani kuweza kuhakikisha kwamba anapata mafanikio. Lakini pia kipi ambacho kimewafanya hawa mashabiki viongozi ambao leo hii wanapigia kelele timu yao iweze kuachiwa, mwekezaji aondoke, lakini pia baadhi ya viongozi waachie ngazi, hasa mwenyekiti wa kikosi hicho Murtaza Mangungu ambaye anaonekana kama yupo kimya, anaonekana kama ameisusa timu, anaonekana kama hana maamuzi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ndipo hapa anaaminika na imani narudi kwa yule mtu ambaye aliweza kujiuzuru. Wengi wanasema alitolewa kwa figisu, wengi wanasema misimamo na kusema kwake kweli kweli kwamba nyeusi ni nyeusi na nyeupe si nyeusi, ndicho ambacho kilimtoa ndani ya uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mara nyingine tena unaambiwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kura zimepigwa na wengi wameafiki kwamba ili Simba ile ambayo ilikuwa na mvuto, Simba ile ambayo ilikuwa na hamasa, Simba ile ambayo ilikuwa ikiogopwa bara la Afrika, Simba ile ambayo ilifika mpaka nafasi ya 5, Simba ile ambayo ilichukua ubingwa back to back misimu minne mfululizo, Simba ile ambayo haikuwahi kushika nafasi ya 3 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia Simba ile ambayo imeingia mara 4 mfululizo katika robo finali za klabu bingwa barani Afrika, ndiyo ambayo inatafutwa, ambaye mtu pekee ni Barbara Gonzalez kuweza kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kuja kuweza kuleta ushikamano, kuja kuweza kuleta umoja, kuja kuweza kuimba ile kauli mbiu ya wekundu wa Msimbazi Simba ya nguvu moja ambayo sasa hivi imekwisha kuondoka. Wale wanachama wanasema hatumtaki Mangungu, wanachama wanasema hatumtaki Mo Dewji, wanachama wanasema hatuutaki uongozi uweze kujiuzuru, lakini pia wanachama wanawanyoshea vidole mikono viongozi pamoja na wachezaji wekundu wa Msimbazi Simba. Hicho ndicho kitu ambacho kimewafanya wekundu wa Msimbazi Simba viongozi, lakini pia wale viongozi wenye mamlaka ya kuweza kufanya maamuzi waweze kusikiliza kile kitu ambacho kinapigwa, kelele ambazo zinapigwa kutoka uraiani, kutoka kwa wanachama, kutoka kwa wapenzi, kutoka kwa mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba, wakiamini kwamba mafanikio yao, lakini pia mtu ambaye ataenda kuirudisha Simba katika nchi ya ahadi ni Barbara Gonzalez, mwanadada ambaye ana misimamo, mwanadada ambaye anajiamini, mwanadada ambaye ana neno moja, akisema no basi hawezi kusema yes. Hiyo ndiyo sababu kubwa ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kumtamani Barbara Gonzalez aweze kurudi. Lakini kitu kikubwa ambacho kinawapa hofu wekundu wa Msimbazi Simba, wanachama ambao Wenyewe wanahoji kwa nini ujio Barbara Gonzalez ni kile kitendawili ambacho aliweza kukitega na hakuweza kukitegua kamwe mpaka leo hii. Nini kilimfanya aweze kujiuzuru hiyo nafasi ambayo mwanzoni kabla ya Imani Kajula kuweza kukabidhiwa hicho kijiti, basi yeye ndiye ambaye alikuwa CEO huyo. Nini ambacho kilimfanya aweze kujiuzuru? Nini ambacho leo hii kinamrudisha katika makao wekundu wa Msimbazi Simba? Leo hii tunakuangazia hii makala fupi ambayo pasipo na shaka tunataka kuweza kukujuza, lakini pia tunaongozwa na yale yote ambayo yameweza kutupewa, lakini pia kutupatiwa na yule ambaye anaaminika ndiye ambaye ana maamuzi makubwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini uongozi ambao umeweza kutupenyezea hii taarifa unaripoti kwamba kabla hata thank you hazijaanza, basi CEO mpya wekundu wa Msimbazi Simba ndiye ambaye atakuwa wa kwanza kutambulishwa akisema karibu tena nyumbani CEO. Basi moja kwa moja nderemo na vifijo vya wekundu wa Msimbazi Simba ambavyo mara zote tukiwapelekea maiki, tukiwapelekea vipaza sauti, basi sauti zao wamekuwa zikipaza kwamba Barbara Gonzalez, mwanamama ambaye ana msimamo, mwanamama ambaye ni jasiri, mwanamama ambaye anajiamini, ndiye mtu ambaye anakuja kuiinua tena Simba, ndiye mtu ambaye anakuja kuiokoa Simba katika jahazi baya ambayo imeweza kudondokea katika msimu huu wa mwaka 2023-24. Wengi hawalaumu Simba kucheza shirikisho, wengi wanatamani kuweza kuona kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinaboreshwa, kikosi kinakuwa imara, lakini pia kikosi kinakuwa na mshikamano pamoja na umoja, kama ile kauli mbiu yao inayosema nguvu moja. Basi katika taarifa inayokuja tutakusogezea nini ambacho kimeweza kuwapelekea, lakini pia nini kilimtoa Barbara Gonzalez ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni Sanga TV tukipewa nguvu na Helabet ambao wanahakikisha kwamba una beti kupitia Helabet kwa kupata odds bomba pamoja na bonus kibao.